Vingora, vilio, pisha ni kupishe vilitawala hapa bandari ya Kituku kwenye mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini, Goma. Ilikuwa nyakati za asubuhi ya Alhamisi ya Oktoba 3 baada ya watu waliokuwa karibu na bandari hii kushuhudia boti hiyo Merveille de Dieu ikiyumba ikikaribia bandari hiyo kwenye ziwa Kivu na kisha ikazama.
Merdi namaliza watu, Mungu we, watu wa mingi we, watu wanaisha, Mungu we, wa mingi sana, wa mingi sana, Merdi wote, Mungu we.
Vyombo vya habari vimemnusuru gavana wa jimbo la Kivu Kusini Jean-Jacques Purusi akisema kuwa kabla ya kuzama boti hiyo iliyokuwa inasafiri kutoka mji wa Minova jimboni humo kuelekea Goma jimboni Kivu Kaskazini ilikuwa na abiria 278. Hadi sasa serikali inasema waliopoteza maisha ni 23 na walionusurika ni 50 hadi Ijumaa asubuhi. Wafanyakazi wa uokozi wakiwa hapa kujaribu kusaka waliopoteza maisha yao na walionusurika, nilipata fursa ya kusikiliza mazungumzo kati yao na waliopoteza ndugu zao.
Tufanye nini baba? Mungu wewe, tusaidie, batuletee barabara bandugu.
Mama, ulikuwa na watu ndani ya bato?
Ndio baba, wa Minova, bandugu yangu.
Watu wangapi?
Baba, watu sita baba, watu sita. Mko rafiki yangu, mko kiana wangu, mko batoto yangu na demai yangu.
Hauyaona mpaka sasa?
Hakuna baba, nimeenda kubali wenye wamenyanguliwa, hakuna hata mmoja. Baba, tufanye nini? Mbona tunateseka mai mai baba? Sibatuletee barabara, lakini ingekuwa barabara kama ajali hii haiwezi kuwa hivi.
Miongoni mwa walionusurika alifahamika kwa jina la Isaac, akisema bato anamaanisha boti.
Ajali yenyewe sijui nieleze namna gani, ila minawazia au najua ya kwamba bato yenyewe ilikuwa na pakiza vibaya sana, ilikuwa na pakiza vibaya sana, na ndiyo maana ilipata ajali ya kuzama. Mimi nimeogelea mpaka wamekuja kutusaidia, tumepata kabote kametufikisha nchi kavu.
Kufuatia ripoti za kuzama kwa boti hiyo, mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Bintou Keita, kupitia ukarasa wake wa X, zamani Twitter, amesema ni kwa masikitiko makubwa natuma salamu zangu za rambirambi kwa familia za wote walioathiriwa na tukio hili la kutisha la kuzama kwa boti kwenye ziwa Kivu. Amesema katika nyakati hizi mgumu, fikra zake ziko na familia za waliopoteza wapendwa wao. Bi Keita ambaye pia ni mkuu wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini DRC MONUSCO amesema wanaendelea kushikamana na DRC na kwamba MONUSCO inaungana na mamlaka za DRC.